Pia kusikia maandalizi yao yamekaaje kuelekea kwenye mechi zao za kimataifa. Karibu sana, tuko hapa wenzio kwa ajili ya kuja kuzungumza. Una nafasi ya kutuandikia kwenye mitandao kama @MagicFM Tanzania, ili hali mtandao wa Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X pia unatupata hivyo hivyo kama @MagicFM Tanzania. Lakini pia una nafasi ya kuniandikia mimi kwenye ukurasa wangu binafsi, napatikana kama Juma Mo Isa pale Instagram, mwandikie Lomano Silimo kwenye Instagram, lakini pia mwandikie Cliff Adam Mwakatundu kwenye Instagram yake kupitia Cliff Adam 96. Tuko mubashara pia kupitia Channel 10 Plus. Kwa hiyo una nafasi ya kutusikiliza na kututazama pia kupitia Channel 10. Kwa hivyo matangazo haya pia unayapata mubashara ama live, tuko Channel 10. Kwa hiyo ambaye pengine uko mbali, unaona kama hauwezi kuweza kufuatilia ukiwa nyumbani kwako, nenda kwenye application, nenda kama mtumiaji wa iPhone, nenda pale App Store, alafu then ipakue application ya Channel 10 ili uweze kufurahia vipindi mbalimbali ambavyo sisi tuko navyo hapa. Lakini pia kwa wewe ambaye unatumia Android, basi nenda pale kwenye Play Store pia pakua application ya Channel 10 ili uweze kufurahia vipindi mbalimbali. Tunao mengi ya kwenda kuyatazama, tukiachana na yale ambayo tuko na mgeni hapa. Huyu ni mgeni ambaye amekuja kuzungumza nasi. Anaitwa Kartik Kapoor. Huyu ni rais wa chama cha Pickleball Tanzania ambaye yuko hapa, anakuja kuzungumza nasi mambo mengi. Inawezekana ukawa unasikia pickleball, inawezekana ikawa si mara yako ya kwanza kusikia mchezo huu, inawezekana ukawa hujui unachezwaje. Sasa leo tuko na rais wa pickleball ambaye atakuja kuzungumza nasi hapa na atatujuza yote ambayo yanahusiana na mchezo huo. Kartik Kapoor, karibu sana.
Nashukuru sana. Mara kwanza nataka kusema asante kwa kukaribishwa Juma na Channel 10 kusema hadithi ya pickleball kwa Tanzania.
Okay, imekuwa ni siku nyingi lakini finally tumefanikisha hili.
Ndio.
Unakuja hapa kuzungumzia mchezo wa pickleball. Watu wanataka kufahamu mchezo huu. Mchezo huu wa pickleball kwanza asili yake ni wapi?
Nimeanza hapa kwa Dar es Salaam kwa mwaka 2022. Na mchezo mdogo kwa kijamii.
Yes, eh?
Kuongeza kazi kubwa katika 2024, nimeanza na East Africa Racket Sports Club kwa Gymkhana.
Okay.
Na taaluma.
Okay. Ambao viko Morogoro.
Alafu nimefika Morogoro, nimefika Arusha, nimefika Zanzibar, alafu nataka kuanzia Mwanza pia.
Okay. Kwa hiyo kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, kuna Mwanza ambako ndio una target kufikia
Sasa hivi. Imeshafika pale, hata Zanzibar pia.
na Zanzibar.
Ndio.
Sawa. Pickleball huu ni mchezo huu unachezwa na watu wa aina gani?
Sasa hiyo ni vifaa, hii ni rahisi sana kujifunza. Kijamii, jumuishi, huvutia rika zote. Kila mtu anaweza kucheza hiyo mchezo. Hata hiyo mtoto, hata mzee, hata mama, kwa bibi, kila mtu anaweza kucheza hii. Ni rahisi sana kujifunza.
Okay. And unafikiri kwa pale ambapo umeupeleka pickleball, nilikuwa naufuatilia, hauna tofauti sana na tennis?
Ndio, sio tofauti sana na tennis. Ni concept, equipment, ni size, ni court, ni tofauti kidogo.
Tofauti.
Ni tofauti kidogo. Lakini zile court ni ndogo kidogo. Na alafu ni rahisi sana kujifunza. Kila mtu nimecheza badminton, tennis, table tennis, itakuwa rahisi sana kufanya transition kwa pickleball.
Okay.
Alafu lakini mimi naona kwenye mwaka hii mtu nyingi kama 2000, 3000 nimeingia, hajacheza michezo kabisa. Alafu lakini nimeingia kwenye pickleball, alafu level nimeongeza sana kwa hiyo mwaka hii.
Okay.
Ndio.
So kumbe kuna uwezekano mtu hajacheza mchezo wowote, hajacheza football, hajacheza basketball, anacheza cricket, lakini akija kwenye pickleball anaweza kuwa rahisi kucheza na kufika kwenye peak ya juu.
Ndio. Kama hivi, ndio.
Okay.
Ni rahisi sana kujifunza hii.
The difference is court na vifaa vinavyotumika.
Ni equipment, ni court, alafu ni rules ni tofauti kidogo, lakini zile technique za
Okay.
Ndio.
Sasa kama Pickleball Tanzania, last time mliandaa tournament ya East Africa.
Ndio.
Ilijumuisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, Cote d'Ivoire, Kenya, Uganda, Nigeria, Ghana, East Africa yote.
Ndio.
Mashindano yale yalisaidia vipi kuifikisha pickleball kwa Tanzania?
Sa kwenye May mnafanya Tanzania Pickleball Open. Kuna players nimetokea America, nimetokea India, nimetokea China, nimetokea zote kwa Africa, nimefika hapa. Alafu nimefanya nationals last month. Nimefanya nationals kwa Tanzania, kwa mtu wa Tanzania tu, kwa sababu niko vice president ya Confederation ya African Pickleball pia.
Oh.
Sasa minasaidia kuongeza pickleball kwa zote kwa Africa, sio just kwa Tanzania tu. Sasa nimeanza na nationals kwa mtu wa Tanzania tu, nime compete, alafu naenda kwenye regionals, na host hapa kwa East Africa Racket Sports Club, alafu nimeenda kwenye All Africa.
April next year kutakuwa na All Africa Games na pickleball imo.
Ndio. Ndio. No, pickleball. Tutaona zote countries za Africa tafika pale kucheza, kucompete, takuwa vizuri sana pale.
Okay.
Ndio.
Our national team iko na ubora kiasi gani sasa hivi?
Ndio. Ndio. Sasa last month nime set zile national team, nimefanya qualifiers, alafu top 3 teams kwa zote zile categories, kuna mixed doubles, men's doubles, women's doubles na singles, women's na men's, nimesha set, nimefanya mashindano hii kwa East Africa. Sasa kuna opportunity kubwa kwa sababu kila siku mina naenda kwenye club, minafundisha, minafanya coaching na coaches yangu. Minaona level nimeenda juu sana kwa sababu last year minaenda America, minaona zile level pale, minasoma, minafanya coaching certification, alafu minarudi hapa. My hope, minataka Tanzanian champion kwenye All Africa Games kwa South Africa.
All Africa Games.
This is my target.
Okay.
We do, we do.
Tournament.
You know the beautiful thing kwa Tanzania, like, kila mtu hapa ni passionate sana kwa pickleball.
Okay.
Nimeona naweka time, nimeweka effort hapa, nataka kufunza hapa, nataka kusoma. Alafu I believe we will produce a Tanzanian champion for the All Africa Games in South Africa.
Okay.
Yeah.
Bwana huyo ni Kartik Kapoor, ni rais wa Pickleball Tanzania, lakini pia ni vice president wa Pickleball Africa. Kwa hiyo tupo naye hapa anazungumza kuhusiana na mchezo wa pickleball. Utakuja kuona mtazamaji, kwa sababu pia tuko mubashara kupitia Channel 10. Kwa hivyo unao nafasi pia wewe ya kutuandikia na utakuja kufahamu zaidi mchezo huo. Pengine ukawa tu unajiuliza unakuaje, vifaa vyake vipoje, utakuja kuona kwenye namna ambavyo mchezo huo unavyochezwa. Limo, umeshawahi kusikia mchezo wa pickleball?
Ah, nausikia mara ya kwanza leo.
Leo ndo mara ya kwanza unasikia? For the first time unatamani kuufahamu.
Yeah.
Wewe ndoto zako zilikuwa ni kucheza football tu peke yake?
Yeah, football japokuwa pia nacheza na mchezo mwingine pia.
Mchezo gani?
Nacheza pool table vizuri tu.
Pool table.
Yeah.
Sasa mimi nakushauri sasa hivi jifunze pia kucheza pickleball. Tukitoka hapa na Kartik ataenda kutuelekeza namna ya kucheza pickleball.
Na alivyoongea akaongea a lot of materials. Nimependa ile passion yake kwamba anataka mchezo wa pickleball uwe na consistency ya ubora kwa Tanzania. Kwa ni kitu kizuri.
Okay.
Na pia tumpongeze sababu kama mtu anaongelea yeye ni teacher, ameweka effort, anapambana kutengeneza Tanzanian team na amekwambia kabisa ni vice president wa shirikisho la pickleball. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ukiacha kuwa na effort na kupenda pia ni pickleball affiliation. Unajua siku zote mtu anayependa michezo utamuona tu the way anavyoongea, anavyoelezea, amefanya nini, anaendeleza nini. Nadhani pia zaidi kwa Watanzania, kama tukimpa cooperation na tukiwa tayari kuelewana naye atufundishe huo mchezo, sababu ni mchezo mpya ambao watu wengi hawajua, wanausikia leo, lakini utajua zaidi kama utakuwa tayari to learn na kuona kwamba mchezo una manufaa gani kwako. Pia mimi nimpongeze kwa kuweza kuja Ni kitu kizuri pia.
Sawa, tuna racket ground nzuri sana pale Gymkhana ambayo ndo inatumika kama ambavyo unaona mtazamaji kwenye runinga yako. Hiyo ilikuwa ni tournament ambayo ilipita ya East Africa. Mimi ni kupongezeni kwa hizi jitihada kubwa. Pengine mliona Watanzania wanakosa nini kwenye pickleball mpaka wakafikiria wazo la kwamba we need to have this game in Tanzania?
Yeah, I think zile facilities sio nyingi kwa Tanzania sasa hivi. Kuna nimwambie nimeshafika Arusha, Zanzibar, Morogoro na Dar es Salaam. Lakini mimi nafanya kila kitu na coaches yangu kufanya outreach programs. Nimeenda Morogoro, nimeenda kwenye local public schools kwa Dar es Salaam, sports ground yake, alafu nafundisha zile pickleball pale. Nataka ku encourage zote zile youth, mtoto, alafu zile shule kuintroduce zile sport kwa sababu ni rahisi sana kucheza, alafu ni opportunity kubwa kuwa professional hapa. Nimeona peke yake, nimeona kwa America, nimeona kwa India, level hapo ni mzuri sana. Nimeona kuna Fred, kuna Abu, kuna Rashid, inafanya sana kwa South Africa, kwenye tournaments kwa South Africa.
Vizuri sana Okay.
Sasa kuna hope kubwa hapa kwa sababu mimi naweka kazi nyingi kufundisha, to train, to coach, provide the equipment kila siku. For me, this is my passion. Kuna biashara ya East Africa Racket Sports Club, kuna association ya Tanzania Pickleball, alafu ni CAP, Confederation of African Pickleball. Lakini for me, it's the passion of growing this game and creating a Tanzanian champion.
Okay. Bwana, mimi naamini kabisa tutafika daraja inaweza kila mmoja akizungumza pickleball anaifahamu. Tanzania mchezo huu ni mgeni. Kumekuwa na michezo maarufu football, boxing, watu wanacheza na wanaona manufaa yake. Mtu sasa hivi inawezekana ikawa ni rahisi sana mzazi kumruhusu mtoto kucheza football ama kucheza basketball kwa sababu ameshaona opportunities.
Ndio, ndio.
Huku kwenye pickleball kuna opportunity gani?
Kuna opportunities kubwa utaona already kuna players manne imeshakuwa sponsored za Player wanne.
Player wanne.
Kuna Fred, kuna Rashid, kuna Edna, kuna Abu imeshakuwa sponsored na Esther imeshakuwa sponsored kwa brands za kubwa kwa imetokea America na Australia.
Langu Hassan Kasim, nipo chini katika Tanzania Pickleball Association.
Nile brand moja inaitwa Joola.
Pickleball ilianzia Dar es Salaam, inakuwa maarufu.
Hii ni number one kwa world. Nimeshafanya sponsorship kwa mtu kwa Kenya, kwa Congo, tatu wa Tanzania, kwa mtu mmoja wa South Africa. Nimepata support kubwa kwa Joola. Nimeona
Okay.
Sasa ndani mwaka moja tu nimepata mtu nne, nimeshapata sponsorship ya equipment, ya begi, ya nguo, kila kitu, alafu sponsorships kuingia kwenye tournaments kwa India, kwa Dubai, kwa South Africa, kwa Kenya.
Ya begi.
Ni mzuri sana ndani mwaka moja tu.
Okay. Kuna mtu sasa hivi anatusikiliza na anatutazama, mzazi pengine ameshawishika kwa kuona namna ambavyo unavyozungumzia mchezo na opportunities ambazo umezizungumza. Changamoto kubwa ziko ni facilities, kwa maana ya kwamba mzazi yawezekana anataka amruhusu mwanae a play game, lakini anafikiria can I afford the expenses of I meaning hizi equipment?
Equipment? That's a great question. It depends now. You can buy very expensive equipment, you can buy very affordable equipment. Ni mbili hapa.
Ndio.
Lakini kucheza bei sio mrefu, si mrefu. Sio mrefu. Alafu mi nafanya na association na CAP na saidia ni zile brand Joola, nimempa kile equipment bure. Alafu mi natuma zote kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
This year nimepata paddles kama 50.
Wow.
Nimeweka bure kwa Tanzania. Nimejaribu hapa kwa sababu hamna hela nyingi kwa pickleball sasa hivi Tanzania. Sio kama boxing, kama football hapa, lakini najaribu hapa. Nimeweka hela yangu ndani ya sport kwa sababu kuna passion yangu. It is my hope in the future niweze kuonesha serikali au ministry, hey, ona kuna mtu 10,000, 20,000 naingia kwenye sport, alafu nimeenda America kufanya competition, nimeshinda, alafu tafanya kazi na serikali kusaidia mimi.
Okay, sawa bwana, huyo ni Kartik Kapoor, tuko naye hapa, ni rais wa Pickleball Tanzania. Anatueleza mambo mengi kuhusiana na mchezo huu wa pickleball. Cliff, tumekuwa jana tumeona Yanga wametangaza kufungua shule yao ya soccer school, lakini katika hapa ametueleza ndani ya mwaka mmoja amewapata wachezaji wanne ambao ni professional na wako sponsored na company kubwa na wanafanya vizuri na wamefanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ambao wameshiriki. Ukija ukiangalia unakuja kugundua kumbe kuna muda yawezekana tukiacha kuinvest kwenye michezo hii ambayo ni popular, tukaja kwenye michezo ambayo yawezekana njia zake ni rahisi kufika kwenye mafanikio, tukafanikiwa, na yawezekana ikawa ni sababu pia ya Tanzania kufanya vizuri kwenye anga la michezo.
Yeah, nafikiri changamoto ambayo pengine tupo nayo ni huwa tunatamani michezo yote inapoanza iwafikie majority, lakini uhalisia ni kwamba nafikiri hiyo hata yeye tunaweza tukakubaliana, hata kuna view tofauti sana watu wako nayo na kwa ni kwamba hata huko kuna michezo ambayo inachezwa na minority.
Of course.
Si kila mchezo ambao unaweza ukava kwa majority. Kuna michezo ambayo watacheza minority. Na sisi michezo ambayo ni ya minority huwa tuna namna ambayo tunaipokea ambayo nafikiri si nzuri. Ukiangalia mfano mchezo kama cricket, watu wameucategorize kwamba huu unachezwa tu na watu fulani, lakini kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia wanacheza watu wa kada zote. Same kwa upande wa tennis wanacheza watu wa kada zote, na bahati nzuri angeweza kuamua kufanya tu kwa hapa mjini, kwa sababu hapa kuna uwanja wa moja kwa moja ambao upo, ambao of course naweza tukasema ni wa minority, lakini unafikika, yeyote ambaye anataka anaweza akaenda kucheza. So nadhani kitu kizuri ni kwamba initiative inapoanza inaonekana, yani kama hivyo anakwambia amefika Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Morogoro pamoja na Zanzibar.
Morogoro, Arusha, Zanzibar
Maana yake ni kwamba kuna maeneo ambayo ameweza kuyafikia, na mnaweza mkamfikisha wapi? Kwa bahati nzuri kwa sasa hivi unaweza ukasema ndo tupo kwenye mapinduzi ya upande wa miundombinu. Kwa hapa kuna viwanja vinajengwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa upande wa Zanzibar tumeshuhudia imeshajengwa senta moja na kuna senta nyingine tena inakaribia kujengwa. Maana yake ni kwamba sasa ni issue ya kwamba hizo centers zitakuwa zina michezo gani. Watu wa football sisi ni wabinafsi sana. Yaani sisi watu wa football tukianza kuzungumzia michezo huwa tunajitazama zaidi sisi. Yaani sisi ukisema michezo kwa watu wa football, ukisema michezo tunautazama mpira wa miguu.
Natazama tu mchezo ambao tunaupenda.
Lakini kuna mtu leo ukimwambia kwamba sehemu kama Benjamin Mkapa kuna mradi wa marekebisho ya viwanja vingine kule nyuma ambavyo ndo vinaleta labda ile summation ya pesa ambayo ilitajwa mwanzo wa marekebisho, anaweza asikuamini sana, kwa sababu yeye si kitu ambacho anajishughulikisha nacho, lakini ni kitu ambacho kipo. It's the same scenario kwenye upande wa uwanja ambao unajengwa Arusha. Na yenyewe si kwamba ni uwanja wa football tu. Yes, uwanja wa football ndio ambao unaonekana, ukiuona pale unasema this is a football stadium, lakini ipo.
Jengo lilo
Kwa hiyo mimi nafikiri inapokuja michezo mipya inajaribu kwenda kufikirisha, kwenda kutengeneza watu wengine, na bahati mbaya sana au nzuri, hii michezo mingine ndio inawakilisha vizuri nchi. Leo watu wa football tunaweza tukawa tunasema tunafuzu sijui AFCON mfululizo, lakini kuna watu nchi hii kwenye michezo yao wanaleta makombe on a daily basis. Watu kama wa cricket wamekuwa wanaleta makombe almost huu mwaka kuna makombe karibia mawili wameyaleta hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri idea ni nzuri, yani kuna mwingine anaweza akawa anaona kucheza tennis kama tennis ni shida, lakini haya tumekupunguzia uwanja, kwa sababu unaona ukitazama uwanja unapunguzwa eneo la kuchezea.
Ni ngumu kutokana na muda.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri, lakini mapokeo, kitu ambacho nilikuwa natamani kujua ni kwenye hayo maeneo ambayo ameyatembelea, reception ya wahusika iko vipi? Najua umetarget sana vijana, the youth, lakini mapokeo sasa, kwa sababu tunapozungumza vijana hatuwazungumzii wao, tunazungumza pia wazazi ambao ndo wanaweza wakafanya kwamba mtoto anataka reception kwenye hayo maeneo ambayo umekuwepo imekuwaje?
Ndio. Sasa mnafanya mnaelewa nasema nini? Ni challenges ni ndio hii kwa Tanzania. Mimi peke yake nimeweza kufanya kitu kidogo tu, lakini nimejaribu sana.
Kitu kidogo.
Kwa club yangu, kwa Nianza saa 4 kwa asubuhi kufika saa 8 kwa afternoon ni bure. Kila mtu anaweza kukuja kucheza.
Ah, ni free kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8.
Ni free. Ingia, unaweza kufunza, equipment ni bure.
And coaches they are here.
Ingia. Ehe. Please welcome everybody. Anybody who feels they cannot afford it, my courts are open and free for everybody to learn the game there. That is what I try to do at the club. Lakini na coaches yangu nimetuma kwenye Morogoro, sehemu nyingine kuonyesha zile mchezo. As I always say, we have to start somewhere. To be a football or a basketball right now, but because I'm so passionate about the opportunity and the possibility of creating Tanzanian champions internationally, that is what is motivating me every day. And I keep telling them every time, because my wife is from America. I go to America, I see what the level is.
Oh, okay.
I know we can create a Tanzanian champion. I've seen the highest level, and that I will not stop until we do.
Okay.
So currently you are dealing with individual players, or have you reached the level which we can create a national team?
So we have created a national team as of now because of national. We just had our nationals 2 weeks ago. So that is our national team that has been created as of 2 weeks ago, which will now compete in the regionals. So with Kenya, Uganda, Rwanda, and Congo. They will all be coming to Tanzania January 9th to 11th to compete in the regionals tournament.
Okay.
The winners of those will then go compete in South Africa in April,
South Africa and All Africa game.
In the level of competition, let's talk about surrounding Tanzania.
in the All Africa Games.
Let's say Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, the level of competition.
So, great question.
When you look at those countries and when you look at Tanzania, do you see reaching that level of competition?
Tanzania's level is way higher, and it's because of people's passion for the sport here, and also because of the investment of individuals that have put into facilities, not just me. There's many others that have also done the same thing. Now, Kenya are also very strong players, a very strong team as well, but I'm very hopeful and I'm sure we have a team qualified enough, competitive enough to win at regionals and then also win at the All Africa Games in South Africa.
Yes.
Okay.
Continent-wise.
Continental wise, yes.
Bwana, huyo ni Kartik Kapoor, na asante sana Cliff pia kwa kujazilizia nyama na kufanya hiki ambacho tunachokizungumza hapa ukakielewa. Kama ambavyo unavyoona kwenye runinga, hiyo ndio pickleball ambayo tunayoizungumza hapa. Hatuzungumzi mchezo mwingine. Ukiona kama unafanana na tennis hivi, lakini huu kama ambavyo umeelezewa, ile koti na punguza koti. Game moja inaweza ikaenda how long?
Kama set moja, kuna set tatu kufika 11 points, winner by 2.
Yeah.
Each set kama dakika 15. So 45 minutes, 15 minutes to 20 minutes depending on how competitive the game is.
Ah, it's only 15 minutes.
But yeah, so maybe one full set, one full game, 45 minutes to 1 hour.
Okay.
Yeah.
Bwana, huyo ni Kartik Kapoor, kama ambavyo nilivyokujuza, tuko hapa na michezo nzio, tunazungumza kuhusiana na michezo mbalimbali, lakini tumeanza kutazama mchezo huu wa pickleball, pengine kukuintroducea kwa wewe ambao umekuwa ukituzoea pengine kutuona kwenye football na kuzungumza zaidi football, lakini leo tunazungumza mchezo huu mwingine. Sasa Kartik, nataka tufahamu wakati tunamalizia malizia hii interview, mipango ipoje kwa maybe mwaka mmoja, miaka miwili mbele kuhakikisha kwamba hii pickleball inawafikia watu wote na hata ikizungumza inachezwa mpaka kule interior of Tanzania?
Ndio. Mara kwanza nataka kuinvite kila mtu kwa zile mchezo. Please come and try it. We are there. We're there for you. We're there to teach you the game. Alafu, I'm also investing myself on further opening up more centers across the country because I believe in the sport and I believe in the opportunity from a business side as well. And I encourage also investors who think that this could be good, that's something for them, invest in this because there is a good opportunity to, one, grow the sport, but two, also purely from a business perspective. I put two different hats on, one from the business side, one from the association side.
Okay.
So one is investing in facilities across the country. Two is investing in people, in my coaches. I've got them all certified, sponsored. I coach them myself 3 times every morning from 6 a.m. to 8 a.m. I'm there at the club coaching. So you have to increase the level of coaching here to be able to then allow our coaches to make better players in Tanzania.
Okay.
So that's my vision for TZ.
Kartik Kapoor, let me say congratulations and Pickleball lazima umeibeba uifikishe kwa watu ichezwe. Nafahamu malengo yako ni kuona kila Mtanzania ana participate kwenye football, I meaning ana participate kwenye sports, especially pia pickleball kwa sababu ina faida nyingi. As you told kwamba umeenda America, umeona faida na hizo za wachezaji ambao umewaona nini, lakini kwa mwisho kabisa, ipi nafasi ya wanawake kucheza mchezo huu?
Samahani, Swahili yangu si mzuri sana. Naweza kusema tena?
Okay, it's okay, it's okay. What I mean is, there is any chance for women to play this?
Oh, absolutely. We have Edna, we have Esther from Arusha who are competing, who qualified in the nationals, who will be competing in regionals. And I've been working very close with Edna, and she came number one in the regional and in the nationals, from not even qualifying last time to number one this time. I'm very hopeful Edna will take the trophy home for us.
Bwana, asante sana Kartik Kapoor. Sisi tunahitimisha mahojiano haya, lakini when you need it for the next time, please come here and let's talk about pickleball because we need to see pickleball is going high in Tanzania.
Za mwisho nataka kusema asante kwa Juma, kwa rafiki yangu hapa, kwa Channel 10.
Limo, yeah.
Alafu nataka kusema asante kwa pickleball community kwa Tanzania kwa sababu nimesaidia sana hapa ku grow the sport.
Of course.
Alafu nataka kusema asante kwa Gymkhana, nimesaidia sana kumpa sehemu Center City,
Center City, of course.
And ni sehemu mzuri sana kwa wote kufika, rahisi sana.
Okay. Bwana, sisi tunapata mapumziko mafupi, tukirudi hapa tukuja kuendelea na habari mbalimbali ambazo bado tuko nazo. Endelea kubaki nasi. Hii ni Channel 10 na hii ni Sports Machine.
Star Times zote ndani. Furahia msimu wa pili wa tamthilia pendwa ya Nice to Meet You kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku kupitia ST Swahili bila kukosa Vendetta kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 kamili usiku na weekend saa 4:30 usiku hapa hapa ST Swahili kupitia Novela E+. Burudika na msimu wa pili wa Gangs of Manila kila siku saa 3 dakika 40 usiku bila kukosa ingizo jipya la tamthilia kali ya City of Love kila siku saa 2 dakika 50 usiku. Watoto nao wakiendelea kufurahia katuni pendwa ya Boonie Bears maarufu kama Kipara Mbabe kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10:15 jioni kupitia ST Swahili. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo upate dikoda antina pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 17,000 tu, tukubusti mpaka uhuru mwezi mzima bure, au dikoda dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 tu, tukubusti mpaka super mwezi mzima bure.
Semaji lao linatamba huko.
Nani yule? Nani alikaa?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally anatamba nini? Anaongea kitu gani?
Kupindua meza.
Yule anasema mnafiki. Subiri. Ally Kamwe mnafiki. Ally Kamwe mnafiki.
Ally Kamwe tena?
Mnafiki. Nani? Ahmed Ally. Samahani jamani, samahani.
SportsMachine. SportsMachine.
Bwana, ndivyo ambavyo Kartik Kapoor ameondoka tulivyozungumza naye sana kuhusiana na mchezo wa pickleball. Kama ambavyo unavyoshuhudia kwenye runinga hapo, bado unajaribu kuonaona zile highlights. Nikimtazama Cliff hapa ameshikilia mpira wenyewe ambao unatumika kwenye kucheza. Lakini pia iko racket. Hii ndio racket ambayo inatumika pia kucheza. Ni nyepesi mno. Kwa wale ambao wanaotazama kwenye runinga wataiona hii ni racket ambayo inatumika kuchezea mchezo huu. So mtu yoyote anaweza kuhold, sio nzito, yani ni nyepesi mno. Kwa nini ni mchezo ambao kila mmoja anaweza kucheza. So tutakuja pia kuupa nafasi zaidi mchezo huu na kuutambulisha zaidi pia kwa Watanzania. Kwa sasa bwana, sisi tukatazame yale ambayo tulionayo kwenye upande mwingine, na sasa tuangalie mchezo wa mpira wa miguu. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ipo kule nchini Misri tayari kwa ajili ya mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Kuwait ambayo inachezwa kesho. Na leo tukasikilize kile ambacho kilichozungumzwa wakati wa mazoezi, timu hiyo ikiwa kule nchini Misri, kama ambavyo nilivyokujuza, tuweze kuwasikiliza wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Mazoezi yameenda vizuri, wachezaji wote wako na morali. Nadhani Bado siku mbili kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Kuwait. Sisi kama wachezaji nadhani tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunaendelea kupokea maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu na benchi zima la ufundi kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu huu wa kirafiki. Nadhani kwetu sisi kama wachezaji ni mechi muhimu kwa ajili ya kujipima kuelekea AFCON kwa sababu mashindano yapo karibu. Nadhani kama siku inakuwa mchezo mzuri kwetu kujua wapi tulipo na wapi tunataka kuelekea. Kwa hiyo tunatumia mechi hii dhidi ya Kuwait kuhakikisha tunafanya maandalizi yaliyo bora, kujua wapi tunakosea, kujua wapi tulipo ili kuelekea kuweza kufanya vizuri kwa michuano ya AFCON vile vile.
Hiyo ni timu ya taifa Tanzania wakizungumzia kuhusiana na mchezo huo. Kumradhi, mechi bwana ni leo, si kesho kama ambavyo nilivyokujuza, lakini kule jijini Dodoma mechi kesho tarehe 15. Mimi niko sahihi. Shangaa hapa Job vipi bwana Dickson Job? Bwana Dickson Job umesikia anasema mechi Jumamosi. Bwana wabunge nao pia wamekuwa na maoni yao kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, pengine nini kifanyike ili iweze kufanya vizuri kwenye mechi hiyo, lakini pia kwenye mashindano yenyewe yote ya AFCON ambayo tunataraji kwenda kushiriki, pia nafasi ya waziri mkuu. Haya hapa maoni yao.
Mazoezi yameenda vizuri, wachezaji wote wako na morali nadhani.
Kumradhi, huyo sio maoni ya wabunge, huyo ni Dickson Job. Tuweze kuwasikiliza sasa wabunge wanazungumza nini ama maoni yao ni yapi.
Mimi na imani bado serikali inapaswa kuwekeza zaidi kuiwezesha timu hii kufanya majaribio ya kutosha, kutafuta vipaji vya Watanzania wenye sifa zaidi na zaidi kila mara, kuhakikisha wanaondoa stresi zao, kuwalipa vizuri, kuwapa moyo, kuwajengea morali, na sisi Watanzania wote tuunge mkono timu yetu ili baada ya Kuwait tuweze kushinda Disemba.
Lazima timu yetu iweze kukutana na trial mechi nyingi za mataifa mbalimbali ili katika kujiweka fiti zaidi kabla ya mechi yenyewe ya huko Disemba. Kwa hiyo mimi ningetoa ushauri kwa viongozi ambao wanahusika katika kuisuka timu yetu ya taifa wahakikishe kwamba baada ya Kuwait waweze kutoa tena friend match kwa timu hata mbili, tatu au nne, ili sasa timu yetu iweze kujipima na kuhakikisha kwamba tunaenda vyema na tutaenda kufuzu kwenye
Na uwezo wa kocha Gamondi.
Imani yangu ni kocha mzuri sana. Watanzania tumpe imani, tumpe time, na kikosi alichokiteua tusiangalie mambo ya Usimba na Uyanga, tuangalie wachezaji wetu bora, tuwape moyo. Atakapofunga tumpongeze kama mchezaji wa timu ya taifa na sio kuangalia upande wa Usimba na Uyanga.
Jinsi ambavyo tumepata waziri mkuu ambaye pia ni mpenda michezo, tunaamini pia Taifa Star yetu itaenda kuimarika ikawa bora zaidi. Tumepata waziri mkuu ambaye pia anasapoti sana michezo, tunaamini pia kwenye upande wa football tutaenda kufanya vizuri ndani ya hii miaka 5.
kubwa kuliko mama, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo na anasapoti michezo, lakini leo tumemuidhinisha waziri mkuu ambao ni mteule kwa sasa, nasubiri kwa hapa tu, ambaye naye pia ni mwanamichezo kindakindaki.
Hiyo ni national team bwana. Maoni ya wabunge hao wamezungumzia hapo kama ambavyo ulivyowasikia kuhusiana na timu ya taifa Tanzania. Bwana Limo, kesho tunashuka dimbani dhidi ya Kuwait. Jana timu imefanya maandalizi ya mwisho Andaa sofa, unaamini inaenda kutusaidia vipi hii mechi kwenye maandalizi yetu kuelekea kwenye michuano ya AFCON pale nchini Morocco?
Inatusaidia sana Juma, unajua ukipata mechi za kirafiki hususan kabisa ambapo mwalimu mpya anaingia kwenye squad, mwalimu Gamondi atapata uwanda mkubwa kuona kwamba anaanzia wapi, aboreshe wapi, atengeneze wapi, ajenge wapi. Kuwait obvious ni opponent mzuri, si opponent wa kawaida. Kinachokiwa zaidi nini Juma, ni wachezaji wetu kuwa tayari kusikiliza instructions, technical game plan ya mwalimu kwamba anataka nini. Ukiangalia mwalimu amekuwa na timu toka ikimeanza, nadhani pia kwamba amekuwa na uwanda mkubwa wa kuangalia kwamba squad overall inahitaji nini. Unajua mwalimu anafanya kazi katika engo mbili za msingi, anaangalia weakness, anaangalia quality ya squad. Utaongelea mengi, Gamondi obvious the best coach. Cha msingi nini? Ni wachezaji wetu wa Kitanzania wakina Dickson Job wote kuwa tayari kuangalia pia kwamba anachokisema mwalimu ni kipi. Siku zote discipline ya mchezaji inapimwa wapi? Kwanza time management ya mazoezi, Usikivu wa mbinu za mwalimu, instructions na game plans.
Ndio.
Kwa hiyo utaongelea mengi. Nini maana national team? National team ni hadhi ya juu. Kila siku nasemaga hapa studio Juma, hakuna thamani ya juu kwa mchezaji wa kisasa au top professional player kama kucheza national team.
Of course.
Siku zote mwalimu anavyokuita sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Kuna wengine wengi ambao wako nje wanatamani waingie pale. Tunaongea leo hivyo kwa sababu gani? Gamondi alifanya club wise, hakuna mtu anajua. Dar es Salaam Africans akiwa na top quality players. Na faida ya Gamondi ukiacha kufundisha timu, ana sifa sita za professional coach. Kwanza kabisa Gamondi ni mshindani as a coach. Engo ya pili, Gamondi ni mpambanaji. Wake anaofundisha ni A na B, possession football, passing game. Msingi wa tatu hadi wa nne anayependa sana Gamondi kuutumia kwenye klabu zote alizopita ni kuwa na basement ya discipline. Kwa wachezaji ambao wengi hawana nidhamu na wa alert, mwalimu kama Gamondi aangalii kwamba you are a star, anaangalia what you produce on the pitch. Na kama utashindwa kucheza kama mchezaji per se ambaye unajua kabisa kwamba mwalimu anataka discipline kama engo ya kwanza dhidi ya Kuwait, obvious ni kipimo kwa wachezaji wetu kwenda kuangalia pia kwamba mwalimu anataka tufanye nini uwanjani. Siku zote mwalimu mzuri yule ambaye anapata ile first impression ya wachezaji wake kwamba wanafanya nini uwanjani, na siku zote wale ambao wana akili za ziada Juma, ni wale ambao wanafanya extra zaidi. Mwalimu anataka ufanye asilimia 50 mpaka 75, wale wenye akili wanafanya up to 90%. Kwa hiyo utaongelea mengi. Hii ni match friendly ya kuweza kupima Gamondi sasa ndo atajua kwamba nikiwa na fulani atamatch sehemu fulani, na wengi wao ambao wengi ni players wako pale wameitwa, aliwafundisha. Ukienda mfano pasie kabisa Juma, ma center backs wa Yanga, japokuwa mmoja ni mgonjwa, Baka hajasafiri na timu.
Na yupo hajasafiri na timu.
Nondo Mwamnyeto anamjua Gamondi, Dickson Job anamjua Gamondi kwamba ni coach wa aina gani. Hata wengine ambao wako Singida Black Stars ambao wameitwa wanamjua ni mwalimu gani. Gamondi, ukitaka mwalimu Gamondi akuamini zaidi kwenye squad yake, ni wewe kiasi gani unakuwa na discipline. Nitaongelea sana hapo kwenye mchezo wote ambao unacheza mchezaji yote dunia, iwe football, iwe tennis, iwe basketball, iwe boxing, kinachombeba mwanamichezo bora ni kuwa na top basement ya discipline. Na kama ukiwa nayo itakusaidia nini?
Okay.
Kuangalia pia kwamba unatengeneza engo tatu kama mchezaji, mwalimu kuweza kukuamini kwamba una top legacy, una top quality. Engo nne ambazo mwalimu ana measure kwamba nikiwa na Dickson Job na Nondo Mwamnyeto watakuwa na matching ipi, watakuwa ni twin defenders. Wakati kwa wale ambao wana akili za ziada kama wachezaji ni kwenda kutekeleza malengo. Mechi ya kesho wachezaji wetu tusitegemee pia kwamba wataproduce ile quality ya juu. Hii ni mechi ya kwanza Juma, huwezi ukampima mchezaji club wise, national team in first match kwamba atakupa ubora, daraja na kiwango. Tumpe mwalimu muda, ushirikiano, mawasiliano na kuwa tayari kutengeneza mazingira rafiki ya mwalimu msaidizi Ahmad Ali na mwalimu mwingine msaidizi Ndau na Gamondi kuweza kuwa na hiyo bond au connectivity combination au chemistry kwenye technical bench.
Bwana huyo ni Romanus Limo, pasta wa football, mimi napenda kumuita hivyo, akizungumzia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Bwana, sasa hivi tukawatazame wananchi Young Africa ambao wao jana wametangaza kufungua rasmi shule ya soka ama shule ya mpira wa miguu kwa vijana. Sasa hebu tupate taarifa ama wanatangaza jambo hilo hapo jana, alafu tutakuja hapa kupata utondozi wake kwa namna ambavyo ilivyo.
Another proud moment for Young Africa Sports Club. Based on the fact that we have a new innovation, a pleasant surprise for all of you.
Leo ni siku kubwa na ya kihistoria kwa klabu yetu.
And this concerns youth development.
Tunakwenda kuzindua mradi wa vijana na watoto wa Yanga Soccer School.
Young Africans introduces the concept of Yanga.
Mradi huu unaenda kugusa ukuaji wa soka la vijana hapa nchini. Tuna watoto wengi sana ambao wana ndoto za kuwa wachezaji, lakini wanakosa daraja sahihi.
We will be launching the Yanga Soccer effective on Saturday. What is the Yanga Soccer School all about?
Shule hii ya soka itajumuisha watoto kuanzia umri wa miaka 11, 13 na 15.
Yanga is a football team. I know we all know it, but it is part of... We will go with under 11s, under 13s, And under 15s to start with.
With the Yanga Soccer Schools, we want to be able to give a safe environment.
Yanga Soccer School, ndoto za watoto wanaotamani kuwa wanasoka. Kupitia mradi huu tunaweza kupata vijana ambao baadhi yao wanaweza kujiunga na timu zetu za under 17 na under 20. Yanga Soccer School ni sehemu ambayo mtoto atapata maarifa sahihi ya soka. Tunakwenda kuanzisha mtaala maalum wa kumnoa mtoto. Yanga ni taasisi inayoheshimika, hivyo ukimlea mtoto wako hapa utakuwa umemjengea mazingira sahihi kiusalama na kitaaluma.
Improve. We will be able to give them the opportunity to follow their dreams.
600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto, ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi.
Hiyo ni Yanga Soccer School. Cliff, jana tulifanya kidogo uchambuzi kuhusiana na hili. Leo pia nimeona opinion za watu mbalimbali kuhusiana na ada ya kuweza kujiunga na Soccer School, lakini watu pia wanajaribu kuangalia kwa mtazamo tu wa kawaida, Yanga wanaweza wakafanikiwa kwenye hili na inaweza kweli kuwa msaada wa kweli kwa vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu tumekuwa na ile notion kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo labda wa watu fulani hivi, kwa maana ya watu wa daraja fulani. Kumwekea mtu shilingi 400,000 kila mwezi au analipa akicalculate kwa month, na meaning kwa mwaka, pengine anakuja kuona ni gharama kubwa. Inawezekana ikawa ni sababu ya kufanikiwa ama kutofanikiwa kwao.
Mnajaribu kuelewa ambao wanasema kwamba kiasi ni kikubwa, lakini Yanga pia wanapaswa kueleweka. Fanya si kwamba wanafanya tu daily mradi, wanafanya kitu ambacho kina gharama zake na kuna visho ya vifaa hapo, kwa sababu hawajasema kama wachezaji watakuja na mipira.
Wameinvest, of course.
Ni issue jezi tu ndio ambayo timu inatoa, lakini kuna vifaa vingine ambavyo vinahitaji kwenda kutumika ikiwemo mipira hiyo pamoja na vitu vingine vingi. Nani ambaye atakuwa na vifaa ndivyo vitu? Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimesababisha gharama iwe hivyo, lakini uhalisia ni kwamba wanasema kila kitu kizuri ni gharama, na kwa upande wao ukitazama it's obvious kwamba hawatakuwa wanafundisha tu au makocha wao, ni lazima naamini watakuwa wanatoa nafasi kwa upande wa watu kutoka maeneo mengine. Yanga kila mtu anafahamu wamekuwa wana mahusiano na baadhi ya vilabu vingine, so kama wanaweza wakaweka hayo mahusiano yao kuja kwenye sehemu ya kufundisha hao wachezaji, nafikiri inaweza likawa ni jambo zuri, lakini nani ambaye atafinance hivyo vitu? Kila mtu anafahamu kwamba kwenye miaka karibia 5 kama Yanga walipata faida, and faida yenyewe nafikiri ilikuwa almost milioni 50. Sasa unaangalia hiyo ni pesa ambayo hawezi kwenda kufanyia kitu.
Of course.
Kwa hiyo ni issue ya cost sharing ambayo inafanyika. Watu wengi wanatamani kwamba kiasi kingekuwa kidogo. Nimewasikiliza, najaribu kuwaelewa, lakini kwa upande wa Yanga pia binafsi nimeamua kuwaelewa kwa sababu mwisho wa siku sitaki kuamini kwamba walikaa tu wakasema iwe 400,000 au iwe 600,000. It's obvious mpaka imekuwa hivyo. Kuna vitu ambavyo wamepiga hesabu na wameona kwamba tukiweka hii inaweza ikafaa. Lakini bahati nzuri hawajasema tu kwamba wote ambao watacheza watakuwa wanalipia. Kuna fursa ambayo imetolewa kwamba kama tutaona kwamba huwezi kulipia na at the same time uko na kipaji, then tutaangalia namna ya kuweza kukusaidia.
Ya kukusaidia, of course.
Nafikiri hicho ni kitu kizuri zaidi. So mimi nadhani hizi pande mbili zote ukizisikiliza kwenye hoja ambazo wako nazo unazielewa, lakini sidhani kama kuna issue ya kutokuelewana baina ya pande zote mbili. Yanasalia kuwa ni maoni, kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho Yanga wamekisema ndicho ambacho kitapita. Hao wengine nafikiri maoni yao yanaheshimika tu, lakini yanabaki.
Ni yao lazima yaheshimike na yataendelea kubaki hivyo kama ni sehemu ya maoni. Limo, nataka nisikie kwako, msingi mzuri wa michezo unaanzia kwa vijana. Hata katika Puro hapo wakati tunazungumza naye kuhusiana na pickleball alitueleza namna ambavyo amefanya, ameenda local school kule, kwa maana shule za msingi kuangalia vipaji, lakini hivi vipaji mara nyingi vinakuwa havina uwezo wa kujisimamia. Kwa hiki ambacho Deng Africa wanakianzisha, tafsiri.
Siri yake ni nini kwenye kufanikisha malengo ya mchezo huu wa soka kwa Tanzania?
Kwanza uta congratulate them. Unajua siku zote Juma, ukiona mtu anaanzisha soccer school, it means kwamba ameanzisha msingi wa kwanza wa mpira duniani.
Of course.
Unajua ukiangalia watu wengi wanapenda kusema kwamba msingi wa kwanza wa mpira ni fedha, finance. Lakini hata kama una fedha kama you lack academy au soccer school, it means kwamba utilization ya fedha yako itakuwa ina maana. Kwa baadhi ya club ways wameona mbali, na kama wameona mbali sasa wametushirikisha sisi wa Tanzania kuona kwamba hii ni opportunity kwa wazaji wetu. Na ukiongelea siku zote soccer school unaongelea misingi minne, ukiacha vijana wadogo kama engo mbili za mpira ambazo unaangalia talent na umri mdogo, kuna zingine nne za kuongezea hapo. Kijana mdogo anavyoenda kwenye shule ya mpira, kwanza anapata mafunzo kama engo ya kwanza, pili anapata elimu kama engo ya pili, tatu anakuwa familia na msingi wa mpira duniani.
Of course.
Waliokuwa na kipaji is not a problem, Juma. The problem is kwamba unakuwaje na consistency ya kile kipaji.
Ya kile kipaji chako. Of course.
Dar es Salaam Young Africans wameangalia kama club tuanzishe shule ya mpira, na kama unavyoona kabisa kwamba aliongea vizuri sana Mwakatundu kwamba ukiacha kuanzisha hiyo shule ambayo imeanza mipira na vifaa vingine, watakuja wale trainers au walimu wa soka kutoka nchi mbalimbali, sababu siku zote unavyotaka upate kitu bora lazima ufanye mixing ya quality ya intellectuals wengi ambao wanatoka mataifa mbalimbali kuja kuwafundisha vijana.
Of course.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwangu mimi pia kwamba I'm so delighted na nimefurahi pia kama mwanamichezo au mchambuzi wa soka kuona kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaenda katika msingi bora wa mpira duniani kutengeneza shule na kuleta wa vijana wadogo kuweza kulearn kwamba unavyocheza mpira step ya kwanza nini, lazima uwe na top discipline. Watawaeleza players kuwa na kipaji sio shida, kuwa na umri mdogo sio shida, na watu wengi wanafeli hapa Juma, na nitaalati hapo, discipline ya mchezaji itamshift kutoka alipo kufikia katika ile top quality. Siamini pia kwamba kama kijana anapelekwa pale katika shule ya atunzi muda, ana nidhamu, ana heshima, ana adabu, ataachieve. Hizi engo nne ndo zinabeba discipline. Discipline inaanzia kwenye time management. The way kwamba programu inaanza saa 2, umefika saa 1:30 au saa 1:15, ili yule ambaye anakwenda kukutrain, kukupa hiyo shule, hayo mafunzo na msingi wa kucheza, anakuwa delighted kwamba na vijana 16 ambao tayari Yanga wamefanya registration for instance, wamekuja pale kama first edition. Yule trainer anayekuja pale anaangalia nini, wanafika saa ngapi? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa kurudi na kumalizia zaidi kwamba kwanza tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans, Engineers President, makamu wa rais Arafati, mkurugenzi Andre Ntine na Walter Harrison team manager, kwa kuweza kuangalia pia kwamba hii basement wanaileta kwenye meza ya Watanzania.
Ndio.
Nikirudi kwa wazazi sasa, siku zote hakuna kitu ambacho kinalipa kama talent. Wachezaji wengi ambao ni wakubwa zaidi wana achieve. Mfano the club unaipenda Juma, Lamine Yamal ana miaka mingapi sasa hivi?
Ni bado ni mdogo.
Lakini anavaa jezi kubwa ya FC Barcelona na anairepresent.
Of course.
Na leo hii kwamba utaenda kuongelea katika walimu bora wa Lamine, nenda kwa Hans Dieter Flick club wise, nenda kwa Hans Luis de la Fuente national team, anakuambia zaidi kwamba namhitaji Lamine Yamal. Kwa sababu gani? Aliweza kuwa invested na klabu yake kufika top talent ya juu.
Bwana sawa, asante sana Romanus Limo. Dakika nazo zinazidi kuyoyoma. Kabla tujaenda kutazama kimataifa huko, niweze kupa taarifa njema kutoka kwao DStv Tanzania, ambapo tunakuambia it's on. Sasa hii ni kuanzia tarehe 11 mpaka kesho. Ofa hii na kuhusu zaidi, bado haujachelewa. Tunakuambia kwamba burudani haikomi, furahia soka kabambe ndani ya World Cup Qualifiers pamoja na hadithi nzuri ndani ya Maisha Magic Bongo. Sasa baada ya kushuhudia mitanange mikali weekend iliyopita, ambapo tuliwashuhudia Manchester United wakitoka sare na Tottenham Hotspur, Arsenal walitoka sare Ulaya inaenda mapumziko, na sisi tuna habari njema kwako wewe mpenzi wa soka. Tunakuletea live michuano ya World Cup Qualifiers kwa upande wa Ulaya kwa maana ya UEFA na CAF kwa maana ya Afrika, tena kuanzia kifurushi cha poa kwa shilingi 11,500 tu, ambapo wiki hii utashuhudia burudani za kabambe kama ifuatavyo. Jana mimi nimeshuhudia mechi kati ya Republic of Ireland kwa maana ya Jamhuri ya Ireland na Ureno. Nimeshuhudia gemu hiyo vizuri kabisa, lakini baadaye baadaye pia nikawa na switch naangalia na mechi ya Luxembourg na Ujerumani, nikawa naangalia pia kote huko kupitia kifurushi cha poa. Baada ya hapo, kwa sababu mimi nina access ya kuona natumia kifurushi cha bomba, nikawa naenda mpaka nikatazama mpaka mechi ya Moldova na Italy na game nyingine. Wakati mechi nyingine pia jana ambayo ilikuwa imepigwa ambayo tumeshuhudia ni Ufaransa na Ukraine, lakini leo pia ziko game ambazo pia unatakiwa kuzitazama. Lakini kwenye upande wa World Cup qualifiers jana pia wakati tuko hapa mzigoni, mimi nilivyotoka tu nikawa naendelea kufuatilia mchezo kupitia kiganjani kwa sababu nikawa naangalia Nigeria versus Gabon, Victor Osimhen akifanya yake nikamshuhudia, wakati Cameroon pia na DR Congo nikawashuhudia pia wakifanya yao. Hiyo yote ni kupitia DStv. Sasa burudani zitaendelea mpaka kwenye playoff finals siku ya Jumapili. Tunakuambia kwamba hadithi tamu husimuliwa ndani ya Bomba na DStv, ndio boma lenyewe. Kwa maana ya weekend imeisha vizuri kabisa kwa maigizo mapya ya burudani ndani ya Maisha Magic Bongo. Hapa tunazungumzia kipindi cha Wa Milele kilichoanza kuruka rasmi siku ya Ijumaa, kikifuatiliwa na tamthilia Pendo ya Upepo inayoruka Jumamosi na Jumapili, ikifuatiwa na Njoro wa Uba. Hapo utapata vichekesho na burudani vinavyompata Njoro na kazi yake ya udereva wa Uba. Sasa wiki nyingine ya kushuhudia mwendelezo wa uhondo ndani ya tamthilia ya The Broken Pieces, lakini pia Huba, Jua Kali na nyinginezo kibao. Vyote hivyo ni kupitia kifurushi cha bomba kwa shilingi 27,500 tu za Kitanzania. Habari njema.
Anawasili hivi sasa. Asante. Tunayemsubiria ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati Mheshimiwa Rais atakapowasili, kama ilivyo desturi yetu, tutasimama kwa heshima ya mapokezi mpaka atakapofika katika eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili.